Siku ya pili ya kongamano la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, marais kadhaa kutoka bara hili waliangazia uwezo wa Afrika wa kutoa suluhu kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi kufuatia rasilimali zilizopo na uwezo wake wa kunyonya kaboni kutoka hewani.
Africa is the continent with 60% of the world's renewable energy assets. This is the continent that is the lungs of the world. We have the largest natural carbon sequestration infrastructure.
In South Sudan, we are endowed with the natural resources, and the challenges we face as a country are about finding ways to exploit these resources.
We are also committed in nurturing the ecosystems that hold the promise of creating thousands of new jobs and unlimited national economic and global benefit.
Rais wa maendeleo ya Benki ya Afrika Akinwumi Adesina ametangaza kuwa benki hiyo itatoa dola milioni 25 za kufadhili juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi barani na kuzitaka idara za kimataifa za kutoa mikopo kutilia maanani bara hili.
That's why the African Development Bank is implementing $20 billion Desert to Power program to harness the power of solar and deliver electricity for 250 million people.
Ruto kwa upande wake amesema kuwa Kenya hutumia asilimia 15 mapato yake kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We need to have a conversation about carbon tax. Yes. We believe it is the only way, it is among the ways that we can raise additional and adequate resources for us to finance our development.
Ruto amependekeza Afrika itumie kaboni yake kupunguziwa mikopo na mataifa yaliyostawi ambayo ndiyo yanachangia pakubwa uchafuzi wa hewa.
Many of our countries are headed into debt distress because of climate change. Let's be honest. We are suffering the most.
Our strategy is to position ourselves as an attractive destination for international climate financing and investment.
Swali kuu ni je, pendekezo la kutumia pesa za kaboni kulipia madeni mataifa ya Afrika ambayo yanadaiwa na mataifa yaliyostawi litakubalika na mataifa hayo? Dan Kaburu, K24, kutoka KICC, Nairobi.